Hapo upashike, maana pana umuhimu kwamba umemjua huyu Mungu ni wa namna gani. Ameandika, ameweka zile sifa zake. Kwa kupigwa kwake tumepona. Walio mlilia kwa kutaka kufunguliwa walifunguliwa. Sasa sisi tunapoona hayo tujue huyu Mungu tuliyemwamini ndiyo yule Mungu aliye na uwezo ulio pale ndani ya lile neno. Na kwa ajili hiyo tunaondoka mahali pa kuwa na wasiwasi. Maana hata nijapokuwa mgonjwa, nina Mungu mwenye uwezo wa kuponya. Hata nijapokuwa siwezi, nina Mungu mwenye nguvu zote. Hata kama sioni, nina Mungu ambaye anapasua njia hata mahali pasipo na njia. Kwa hivyo sina wasiwasi, kuwake jua kunyeshe mvua, Mungu wangu anaweza. Sifa. Sio sasa kwa sababu una uwezo wa kuponya, mimi nasoteka, nataka uondoe huku kuhema kwangu. Hapana. Niambieni neno sahihi. Si kuhema, kuhema ni kawaida. Kule kusoteka kwenyewe. Maana sijui Kiswahili, najua. Hapo ndio tunakosea. Hapo ndio tunakosea. Ametuonyesha yeye ni wa namna gani, ili tunapomwamini tusiwe na wasiwasi. Nakwambia mtu ukimwamini huna wasiwasi. Sasa utamwambia kwa sababu nimeona huku unaponya na mimi sasa siwezi niponye. Huna wasiwasi, maana umemtegemea yeye. Wewe unamwangalia yeye na umekubali wewe ni chombo chake. Vile anavyotaka juu yako ndivyo atakavyofanya. Nyinyi wenye simu sasa karibu kila mtu ana simu. Je, kuna siku simu ilikwambia mouthpiece nimeharibika, mouthpiece yangu imeharibika, nitengeze? Kuna masiku ilikwambia sasa betri yangu imeisha, nunua betri nyingine. Si unaona mwenye kuitumia unaitunza kwa kile unachofaidika kutoka kwa hicho chombo chako ambao ni simu. Yeye naye ukiwa chombo chake kilicho na uhai, kwamba kimebeba hizi sifa zake, atakitunza hichi chombo. Haina haja hichi chombo kiongee. Si lazima kabisa hichi chombo kitoe sauti, kimweleze mwenye chombo kwamba nina shida hii. Si lazima kiongee. Mwenye